Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza kushangazwa sana na kitendo cha ndoa ya kwake Juma Jux na Priscilla kuweza kupostiwa na peji kubwa kwelikweli ya huko Marekani, The Shade Room. Unaona bwana, ambapo The Shade Room wameposti hapa picha 16 za ndoa ya kwake Juma Jux na Priscilla na kusema kwamba #swipe. Anasema, "What was the dress code? It seems like Priscilla and Juma Jux wedding was the place to be and all of the guests went above and beyond the assignment." Anasema, "Which wedding guest came the hardest roomies?" Alafu akaweka #JP2025. So wameweza kuikubali kwelikweli hii ndoa na kusema kwamba ndoa ya Juma Jux na Priscilla anasema ilikuwa ni sehemu ya kuwa na anasema walikuwa wanauliza kwamba ilikuwa dress code ilikuwa ni nini, ni ipi? Sasa hapa Mange Kimambi bwana amekuja na kuchukua hii taarifa kutoka The Shade Room na kuja na kusema dadeki Juma kapostiwa The Shade Room, ukweli usemwe, Juma Jux kajua kuoa isee. Hii ndo wazungu wanaitaga marrying well. Anasema career yake can only take off from here onward, yani kajua kuoa. Hongera sana Juma, ila nina swali, wewe umeoa kwelikweli tena kwamba ila nina swali, wewe umeoa kwelikweli tena umeoa sehemu ambayo you can grow big, yani umeoa kwenye soko la Afrika nzima, ila mbona ulikuwa una msakizia mwenzako akaoe Pemba? So maana yake Mange Kimambi bwana anamchana Juma Jux kwamba kwa nini wewe ulikuwa unamruhusu Diamond Platnumz akaoe Pemba kwa kina Unguja, eti kwa kina Unguja, kwa kina Zuchu. Anasema wewe umeoa huko kwa watu wa maana, ila mwenzio ndo akaoe kwa Khadija Kopa awe ana kazi ya kupigiwa video call na mke na mama mkwe wakiwa kwenye Kigoma wanachamba. Anasema wewe umeoa kwenye class, mwenzio unamsakizia aishie kwenye urojo, ila kuna sehemu nimeona unamshtua Diamond Platnumz amwangalie Diana Eneje. Anasema nakojoa na ulijua kulia kisanii kwelikweli, alafu muhuni mwenzio anakufuta machozi. Nilicheka kwelikweli. Eti hiyo slide namba 2 ndo Diana, ndio Diana huyo amemposti hapa Diana by the way. Anasema hebu muonee huruma king'ang'a wetu jamani, Diana please jamani. Mange Kimambi mnafiki huyu.